Mimi nataka tuachane na hizi story ambazo zina trendi, ambazo watu wanasema kwamba hii video ya Harmonize pamoja na nyimbo ya Ushamba kwa ujumla ni kwamba nyimbo ambayo ya vijembe. Tuachane na hizi story ambazo watu wengi wanazungumzia, lakini pia tuachane na hivyo vijembe vyote ambavyo vipo kwenye hii nyimbo ya Ushamba. Nataka tuzungumzie muziki wa kweli, yani kwamba muziki ule ambao ameweza kufanya Harmonize kujumlisha video yake ilivyokuwa na ubora, lakini pia quality ya muziki ambao Harmonize Konde Boy ameweza kufanya. Nafahamu kabisa kwamba kwa upande wa Harmonize ameweza kudhihirisha kwamba ni mmoja msanii ambaye popote yeye anakaa kwamba muziki wowote anaweza kufanya, kwa sababu tumeona Harmonize akiimba singeri, anaimba vizuri, lakini pia tumeona jinsi ambavyo Harmonize anaimba mchiriku fulani, anazidi kuonyesha vipaji vyake kwamba yeye ni msanii ambaye akaririwi, yani kwamba sio muziki mmoja tu ambao anaweza kufanya. Na hii inamaanisha kwamba Harmonize ni mmoja msanii ambaye ana miaka mingi kwenye huu muziki wa Bongo Flava, na kwa sababu ya kwamba anaweza kubadilika, yani kwamba anaweza kwenda na wakati, kwa sababu muziki ukichange na yeye pia anachange, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa akiimba mwaka jana, ama ukiangalia nyimbo yake ya mwisho ya Jeshi na hii nyimbo yake ya Ushamba ambayo ameweza kutoa siku ya jana, ni utofauti mkubwa sana. Unaona kabisa kwamba ni mtu mwingine, kwa sababu ukiangalia nyimbo ya Ushamba kwa mfano ndio umeisikiliza mara ya kwanza, hujaambiwa kwamba huyu ni Harmonize, unaweza kusema kwamba ni msanii gani huyo, yani kwamba unaweza kauliza kwamba ukahoji kwamba ni nani ambaye anaimba, lakini ukaambiwa Harmonize. Hii inafanya watu wengi sana waamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja ya msanii ambaye ana improve kila siku, kwamba anadhihirisha kwa mashabiki kwamba bado ana nafasi kubwa, lakini pia waendelee kumpa support ili azidi kufanya vitu vizuri. Lakini pia tukizungumzia nyimbo ya Ushamba, ni moja ya nyimbo ambayo imejaribu kubeba maadhi ya burudani, yani kwamba ni nyimbo ambayo ukitaka kusikiliza kawaida utasikiliza, lakini pia ni nyimbo ambayo kama mwenyewe alivyosema zamani kabla haijatoka hii nyimbo takriban wiki moja iliyopita, alisema kwamba hii nyimbo ambayo inafuata sasa hivi ambayo ni Ushamba ni nyimbo ambayo kila mtu atakuwa anaimba, yani kwamba haibagui kabila, ambayo haibagui umri, lakini pia haichagui kwamba watu fulani tu ndio wanatakiwa wasikilize hii nyimbo, lakini hii nyimbo ni ya wote, kwamba kila mtu ambaye anapenda muziki mzuri lazima aweze kuiimba, aisikilize kila wakati. Lakini pia anaweza kusema kwamba hii ni nyimbo ambayo inaweza kumfanya Harmonize kupeleka muziki wake mbele, yani kwamba pale ambapo yupo ikamsogeza tena hatua nyingine, kwa sababu hii nyimbo ukiangalia video yake kwanza, tukizungumzia video, ni moja ya video ambayo kwa muda mrefu sana Harmonize hajaifanya, kwa sababu ina quality nzuri, lakini pia zile seti zilivyopangiliwa, yani mchanganyo wa picha ambao umefanyika humu ndani, Hamskana amefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu quality ni kubwa, lakini pia gharama ambayo ameweza kutumia kwenye hii video nadhani ni gharama ndefu sana, kwa sababu ukiangalia mavazi ambayo yametumika kwa madansa, lakini pia mwenyewe ambavyo ameweza kuvaa, lakini pia ninaweza kusema kwamba baada ya Harmonize kutoka pale WCB hadi sasa hivi hakuna video ambayo ameweza kutoa kali na bora zaidi kama hii. Of course kwamba simaanishi kwamba zile nyimbo za nyuma video zake zilikuwa mbaya, hapana, lakini hii nyimbo ya Ushamba video yake imekuwa ni nyimbo ambayo ni video ambayo kubwa, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo wameipangilia ni video ambayo kila mtu akutegemea kabisa, na nimejaribu kupitia comment mbalimbali, ndio maana nasema kwamba ni moja ya video ambayo watu wengi wameikubali, lakini ni moja ya video ambayo inamtoa nafasi moja kwenda nafasi nyingine, kwa sababu hii video ameweza kufanya kitu kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kama umepata bahati ya kushuhudia kile ambacho amekifanya kwa hii video ya Ushamba, nadhani utakuwa unaelewa kile ambacho nakijaribu kukielezea, kwa sababu kama hujaiona itakuwa ni ngumu sana kunielewa hiki ambacho naweza kukuambia. Kwa hiyo unaweza kuchukua time yako pia ukaitembelea hii video uangalie, uzidi kuamini kile ambacho nakwambia. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize anazidi kuonyesha na kudhihirisha kwamba kwenye upande wa video yeye yuko vizuri, kwa sababu kulikuwa na comment mbaya nyingi sana kwa nyimbo kadhaa ambazo zimepita. Watu wakasema kwamba Harmonize kwenye video anatuangusha, ndio maana anakuwa bado yuko pale pale, kwa sababu nyimbo kadhaa ambazo zimepita tukiangalia video zake zimekuwa ni za kawaida tu, yani kwamba Hazistui, hazifanyi kwamba mtu aendelee kuangalia milele. Lakini hii video ya ushamba nadhani hata kwa upande wa Harmonize ametarget kuona mashabiki wakiongelea hili swala, lakini pia kupeleka muziki mbele zaidi. Lakini baada ya kuona comment hizi zote nikajaribu pia kujaribu kupitia comment ambazo za watu wale ambao hawajapenda hiki ambacho amekifanya Harmonize. Lakini nimekutana na comment ya shabiki mmoja amesema kwamba yeye hajamkosoa Harmonize, lakini amejaribu kutoa ushauri mmoja kwa upande wa Harmonize. Amesema kwamba Harmonize, wewe ni msanii mzuri, unafanya vizuri, lakini hii video ni mzuri sana, lakini jaribu kutengeneza kitu cha kwako. Inamaanisha kwamba labda hii video amekopi sehemu, sijamuelewa ushabiki, lakini nadhani kwamba kuna sini moja nimeiona pale kwenye hii video ya ushamba, kuna sehemu amevaa nguo za njano. Angalia yale mavazi ambayo ameyavaa, ni mavazi ambayo aliweza kutumia kwenye siku ya Yanga Day. Wale madensa wake walivaa nguo hizo hizo ambazo wameweza kuzitumia kwenye nyimbo hii ya ushamba. Nadhani kwamba iko tu na sijaona kitu kingine ambacho amekopi, lakini nampongeza sana kwa ile seti ambayo iko kwenye maji, alafu kuna puto ambazo zimewekwa pembeni yake nyekundu, lakini pia amevaa suti vizuri kabisa, amevaa na miwani. So ni sehemu ambayo ametumia ubunifu mkubwa, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo kina kilivyo pale kwenye yale maji inaonyesha kabisa kwamba ni katikati ya maji. Kwa hiyo ujasiri mkubwa ambao Harmonize anazidi kudhihirisha kwamba ni mtu ambaye akitaka jambo lake kulifanya ajari kwamba madhara yatakuwa vipi, kwa sababu pale nadhani kabisa walipata shida kwenye kushoot kwa sababu amevaa suti alafu aingie kwenye maji, lakini pia katikati ya maji. So ni ujasiri mkubwa ambao Harmonize anaufanya, anaendelea kufanya muziki wake huo wa kitofauti. Na kitu ambacho naona kabisa Harmonize anaendelea kukifanya ni kwamba kuwadhihirishia watu wale ambao hawamuamini, wanamuongelea vibaya Harmonize, kwamba yeye ni mmoja msanii ambaye ana brain yake inafanya kazi muda wote, kwamba content zake zipo nyingi kichwani mwake, anaendelea kuzifanya, lakini pia bado ana vitu vingi ambavyo anataka kuwaletea watu na mashabiki wake pamoja na mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava ili kuhakikisha muziki wetu pia unaendelea kuenda mbele zaidi. So hizo ndio story ambazo zinaendelea kutrendi. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kwa siku ya leo tumeweza kujadili hapa hapa, lakini pia ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe itakuwa poa sana, kwa sababu utakuwa ukipata notification mbalimbali ambazo ni taarifa za uhakika kama hii ambayo nimeweza kukusanua. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrendi. Tutakutana wakati mwingine kwa story nyingine zaidi.